Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Sasa kwa tamko hili sisi kama tume tulikuwa tunashangaa kwamba limetoka kwenye ubalozi wa Marekani, wao wakiwa kama nani? Je, walikuwa ni waangalizi? Kama walikuwa ni waangalizi, basi sisi kama tume ambao tunafuata sheria, kanuni na taratibu za kiuchaguzi, mnamo tarehe 6 Julai tulitoa tangazo tena kupitia kwa vyombo vya habari juu ya uchaguzi huu mdogo uliopita, na tulikaribisha waangalizi wa ndani wa kuweza kufanya uangalizi wa kuweza kuangalia taratibu za uchaguzi na kadhalika. Na waangalizi hawa wa ndani kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja aliyejitokeza. Sasa kwa balozi zetu za hapa nchini nazo zingeweza kutoa maombi yao kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na kanuni ya 18 ya uchaguzi kwenye kanuni zetu zinaruhusu mabalozi kama wako hapo nchini kwenye uchaguzi mdogo kupitia nchi za nje, kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, wanaweza wakatoa maombi yao ya kutaka kufanya uangalizi, na wizara yetu ya mambo ya nchi za nje ikawasiliana na tume ili wale wenye nia hiyo kama ni balozi waweze kupata accreditation, ridhaa ya uangalizi. Lakini kwenye kumbukumbu zetu tulizonazo hakuna taarifa yoyote kutoka Wizara ya Nchi za Nje kuja kwenye tume iliyoleta maombi ya ubalozi wowote ulioko katika nchi hii wa kuangalia uchaguzi au kutazama uchaguzi. Kwa hiyo hatuna taarifa zozote za observers wa kibalozi waliofuata taratibu za kisheria na kikanuni za kutaka kufanya uangalizi wa uchaguzi. Sasa na sisi sasa ndio tulikuwa tunashangaa kwamba hii tamko limetolewa kama ubalozi huu ulihusika katika kufanya uangalizi wa uchaguzi au imetoka wapi? Kwa hiyo tuko na sisi katika hali hiyo ya mshangao, kwa sababu kumbukumbu zetu hazionyeshi kwamba taratibu hizi za kisheria na kikanuni zilifuatwa kwa kuruhusu ubalozi wa Marekani kufanya uangalizi wa uchaguzi. Sisi kama tume tulichokuwa tunataka taarifa zinazotoka kwenye vyombo vya habari au kwa umma ziwe ni timilifu, lakini vile vile ziwe zina uhakika, ziwe zina ukweli na ziwe zinakuwa verifiable. Sasa hilo ndilo tunalotaka kwamba kama wanatoa taarifa basi ziwe ni za ukweli, zina source, zinaeleza source walikopata hizo taarifa hizo, na ziwe zinaweza kuwa vile vile verified. Lakini vile vile taarifa hizo zinazotolewa na balozi kama za nchi ziwe zinafuata utaratibu wa sheria za nchi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeutaka ubalozi wa Marekani uthibitishe wanachokieleza juu ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu na kata 36 kuwa haukuwa huru na wa haki wakati hawakuwa waangalizi katika uchaguzi huo. Tukisalia jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam Sophia Mjema amemsimamisha kazi ya